Nataka niwaombe viongozi wote mlioko hapa kwamba uchaguzi huu unawahusu ninyi. Unawahusu ninyi na watoto wenu na waumini wenu. Tufanyeni kazi moja. Nendeni mkawaambie waumini umuhimu wa uchaguzi huu. Nendeni mkawaambie tunachotaka sisi ni maendeleo. Tuwaambie watu wetu kwamba tunachotaka ni maendeleo na amani. Kila mtu anapolala na familia yake awe na uhakika kesho ataamka akiwa salama. Maana yako mataifa ukilala hujui utaamka saa ngapi au utaamkaje. Sisi hata ukisikia mtu anapiga kelele nje utaamini ni mlevi tu, kwa raha zake anapita. Mataifa mengine hawako hivyo, wanaamini huyo kaumizwa na watu wabaya. Uchaguzi huu usitugawe. Uchaguzi huu tuwakatae watakaokuja kutuhubiri magawanyiko, watakaokuja kutugawanya kwa tofauti zetu, na tuwachukie sana watakaokuja miongoni mwetu kwa rushwa kwa ajili ya kutafuta uongozi, kwa sababu kufanya hivyo tutakuwa tunatumikia fedha zao badala ya wao kututumikia sisi. Nendeni mkawakumbushe waumini wenu mnaoongoza kiroho kuwa tunaanza kuishi kiroho, lakini na kimwili tukiishi dhahiri duniani. Na yeyote yule anayedhani uchaguzi sio sehemu ya maisha yake ataletewa kiongozi asiyefaa, na kiongozi asiyefaa kwa vyovyote vile ana uwezo wa kuleta chochote ambacho yeye hata hakijui kiko wapi. Naomba tusiupuze uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaufanye kwa nguvu zetu zote ili tupate viongozi walio bora. Na uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025 mtatupima tena kwa kazi tulizozifanya. Mheshimiwa Rais wetu, jamani wapendwa, mimi niko serikalini, natembea mikoa yote hii. Hakuna mahali hata sehemu moja kwenye nchi hii ambapo hakuna shughuli za miradi ya maendeleo zimefanyika. Leo tunatoka hapa tunakwenda Dar es Salaam kwa treni ya kisasa tulikuwa tunaikuta nje ya nchi. Shirika la ndege lilikuwa limekufa, limefufuliwa. Rais ananunua ndege mpya. Vituo vya afya anajenga kila mahali, zahanati. Shule ilikuwa kila tukifungua mwaka lazima tuchangishane kwa ajili ya madawati na madarasa. Mama akasema hapana, watu hao wanapambana na hali zao, serikali ibebe mzigo huu. Amefanya hivi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Niwaombe wana PAG, tumuombee rais wetu, tumuunge mkono rais wetu, tumsaidie kuongoza nchi na kuweka ustawi kwa ajili ya watu wake. Rais anawapenda Watanzania, anahubiri amani wakati wote, na wakati wote kuna watu watasema maneno maneno. Mimi nataka niwaambie, nimesimama hapa ni madhabahu ya Mungu, nataka niwahakikishie nia yake kwa Watanzania ni njema, na anataka maendeleo na ninyi mnayaona kila mahali.